Tuko nao pale. Kuna watu shawapiga nje ndani kama Mazembe. Kwa hiyo kuna reference kubwa ambayo tuko nayo Yanga na additional ya usajili ambao tumeifanya. Nasikia Mazembe nao wameimarika mwaka huu, lakini na sisi wana taarifa kwamba sisi tumefanya yani ule ubora wa mwaka jana kwamba mtu kaongeza kidogo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa competition kubwa sana.
Unajua kuna ligi kuu na michuano ya CAF.
Yes.
Tunafahamu kama ni vitu vile
Tofauti, tofauti. Approach ya huku na huku ni tofauti. Hiyo tunafahamu kwamba huku ni hesabu, umeona bwana, huku ni point. Hiyo Yanga tushatoka. Zamani tulikuwa tunakosea hata watu wa Simba kwa sababu tulikuwa tunashindwa fitina za nje, kuchanga karata zetu kwa maana ya kuhesabu pointi zetu, lakini Yanga sasa hivi tushatoka huko. That's why unakuta mwaka jana kwenye Confederation tumefunga nchi tano. Umeona bwana, huyo Mazembe akiwemo nchi tano in and away. Umeona bwana. Kwa hiyo tuna exposure kubwa, tuna mwalimu aliye bora, umeona bwana, tuna wachezaji ambao wenye quality, wenye uwezo kuamua game na kutupa matokeo. Na hii ndio ubora kati ya sisi na hawa ndugu zetu. Yaani Yanga tuna wachezaji ambao washapigana vita. Hawa ndugu zetu wana wachezaji ambao ndio wanaanza kwenda vitani. Na ukiangalia
kwenye michuano ya CAF, Juma.
Yes, umeona bwana, michuano hii ina vitu viwili. Kuna quality na experience. Lakini kinachomata zaidi ni experience kwa maana exposure.
Sasa mnyama hapo, mnyama ana nini kati ya quality na
Sasa sisi mnyama na vijana ambao yeye anasema vijana lakini hawana experience. Kuna watu kwa wasajili mwaka huu ndio kwanza yani wanaenda kukutana na hiyo beto. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna watu tayari hii vita wanaijua. Na ndio maana tuleta kina Clatous Chota Chama. Wameshacheza michuano hii wanajua raza yake, kuamua mechi wanajua. Umeona bwana?
Hata wao wana vyuma pale.
Akina nani shehe wangu, akina Mutare wale rafiki yangu akina Mukwala.
Kamara, Teba.
Kamara yule wa juzi alifanya mambo ya ajabu yule.
Ile ni mechi moja.
Yaani tena hiyo Kamara umenikumbusha, nawaambie Simba kumpa mtu sifa kubwa kabla ya kumuona ni tatizo.
Kwani Diarra hajawahi kufanya makosa?
Sisi Diarra tumempa kosa, tumempa wasifu wake kumuita nani mdaka mishale kwa sababu kazi yake amefanyaje ilivyoonekana. Huyu mechi tano mnaanza kumuita Spider na matokeo yake ndo yale.
Unajua Kisugu anapiga.
Huyo ulomtaja, ngoja ngoja, anajua anaelewa. Huyo ulomtaja bora hata nisikilize Mavala, bora hata Ali Salim au yule ulomletea zengo yule mtoto nani Manula.
Anaona kama mpeleka chaka vile. Oh, Kamara na
Bora hamna kipa pale shehe wangu. Unajua kuna mipigo, wewe umecheza mpira. Kuna mipigo ukipigwa golini kwa kipa mwenye experience na ubora, unaona kabisa huyu kipa. So kwa zile ambazo anazurukaruka zile Mavala hata unaweza kuruka, magoli aliyofungwa juzi.
Hata wewe ungedaka.
Mtu una kwa goli la pili ile, umeona bwana? Mtu tena moja mbili tatu, mtu anaonekana anapopiga wapi?
Ah, wewe ungedaka kabisa.
Mavala tusiende mbali sana huko, nikaona kama lakini uhalisia wamempa sifa kubwa kuliko alichokuwa nacho. Na hii niwaambie kitu kimoja, unamwona yule Mutare.
Mtare.
Mutare anachokicheza akionekani.
Bado
Na hii ni kosa kuwapa sifa kubwa wageni kuliko wazawa. Musa Kamara kapewa sifa kubwa kuliko wakina Ali Salim wakati mambo makubwa wamefanya. Na mechi kubwa wamefanya, wameziamua hapa tumeziona. Ali Salim finali ashafanya mambo makubwa. Umeniona bwana, kwa nini hapangwi? Ila kwa sababu huyu ni mgeni, umeona bwana, Mutare ni mgeni na anachezesha kwa sababu asilete rosi ambayo nani inaonekana, lakini mapema tu watu wa mpira washaona kwamba sio wachezaji.
Wewe ungekuwa wewe ni kocha Fadlu ungemchukua Salim kuliko Kamara.
Ndio maana Fadlu tena umenikumbusha, ndio maana Fadlu ameongea mapema kwa kikosi hiki.
Lakini umeona kwenye mechi nne Kamara.
Ne?
Kamara kwenye mechi nne kama save zake ambazo
Nimemuona bado save za kawaida, hata zile Mavala ufanya mazoezi unazisave zile. Unamsifia Kamara bado hajakutana na Aziz Ki. Aziz Ki bado hajamwadhibu. Umeona bwana? Yule kijana wetu anaipiga mizeri yule akiwa Shehani. Umeona bwana? Bado hajaona zile amezisevu, unamsifiaje?
Au
Wakati ligi hata nusu nani hatujamaliza. Kwa hiyo ni kosa watu wa Simba wanafanya, na ndio maana mwalimu mwenye experience yake, kocha wao amesema sisi bado tunajenga timu. Ila hawa madunduko watakwambia timu hii ndio NBC itachukua kombe, timu hii ndio Confederation, nakwambia utakuja kuona. Kwa sababu stage ambayo tumeshafika sasa sio ya ubabaishaji, ni stage ya hesabu. Ambapo Yanga sisi tunajua jinsi ya kuchanga hesabu.
Sasa kwa namna hiyo mnyama lipi jema amelifanya hasa msimu? Kwanza amesajili sana, unaona kwenye mechi, kwanza ile mechi hajafungwa, ametoa sare lakini tayari umeshaanza kuongea.
Mimi sijaanza
Kipi kimekufurahisha sana msimu huu?
kwa mnyama.
Kwa mnyama mechi nne, mechi za kirafiki alizocheza na Al Hilal
Mimi kwa mnyama nimewapa game. Niliwapa game 7 kwa maana ya 10.
game 7.
Tuwaone wanavyokwenda.
Kwa hizi tano mpaka
Umeona kwa wachezaji washaanza tukijumlisha na zile za pre-season. Kwa wachezaji ambao wamesajili tushaanza kuona kuna wachezaji wana ukakasi.
Kwa kuna sehemu zimeshaanza kuvuja mapema.
Mukwara mapema sana ushaanza kuna Mukwara yule pale ukimwona anakimbia kimbia tu.
Ateba.
Yule Ateba kidogo ana ukakasi, yani kama anaingia anatoka, bado hatujaona kwa sababu hata magoli yanayoshinda yana offside fulani. Kwa hiyo bado tuna time. Umeona bwana? Labda yule nani Debola kidogo, umeona bwana? Bado kuna nini kwa bado, ndio maana hata mwalimu kakwambia muunganiko bado.
Kagoma.
Mwalimu mwenye experience yake na mwenye zamana ya timu kashakwambia, na unajua wenzetu wazungu wamenyooka, wanaongea ukweli. Kwa hiyo itakuwa mtu wa ajabu, umeona bwana, wewe kuipa kikosi hiko 100% kwamba kinaenda kuna nini. Kwa hiyo tupo kwenye stage ambayo haina ubabaishaji, haina ndele, haina bahati. Karata zako unazichanga vipi, hesabu zako unazichanga vipi?
Sasa Juma bwana, turejee kidogo kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Yes.
Kama mnyama kwenye shirikisho pale kwenye ile kundi yeye ndio jana, tunakubaliana na hilo.
Kwa pointi alizozipata. Yes, yeye ndio jana.
Unaonaje ile kundi lake ile?
Kundi ni gumu kwa maana kuna Waarabu wawili pale. Ukimwangalia kama yule Faxini, umeona bwana ana mambo makubwa ambayo kafanya kwenye CAF. Umeona bwana yule Constantine kidogo.
Robo finali hiyo mnyama.
Yes. Kwa hiyo tunataka tumwangalie kama anaweza akatoboa lile kundi, lakini ni gumu.
Mashaka naye.
Kundi gumu, na mashaka kwa sababu kwa kikosi ambacho tunakiona hiki she, ukiangalia ile game na Coast, unajua kitaalamu mtu ambaye ngoja nakupa reference ndio game kapoteza.
Mbona kidogo unarudi kwenye Reference ndio game ya
Kwa sababu nikirudisha game nne utasema mbona kashinda. Nakupa ile ili uone madhaifu yake.
Basi taja hata
Kitaalamu, ngoja kwanza Mavala. Twende taratibu she. Sisi tunafanya analysis.
Sawa, twende.
Tusionekane tunatumia akili zetu, tunafanya analysis taratibu. Umeona wewe mpira si umecheza?
Sawa.
Na si mwandishi?
Ndio.
Nafikiri kuna mambo utaona kabisa naongea fact. Nimekuambia kuna wachezaji wanafanyaje wana ukakasi Simba. Umeona bana tumewataja hapa. Umeona bwana? Ile game alivyoshinda na Coast. Wanasema kitaalamu mtu anayerudi alafu anafanya comeback analipiza anakuwa ni bora zaidi.
Yeah.
Si unaifahamu eh? Sasa ukiangalia kuna madhaifu mengi ambayo yametokea kwenye ile game. Sasa mtu huyu ndo ambaye anaenda kucheza CAF. Umeona bana? Japokuwa approach ni tofauti kama tulivyoongea awali. Lakini ukakasi lazima tuuweke individual na teamwork. Yanga ukiangalia leo hii anayetoka kama anayeingia, anayeingia kama aliyetoka, kwa sababu tuna squad ambayo inaweza kufanya maamuzi na ikatupa matokeo. Simba sasa hivi anaweza akatoka mtu ukashangaa bora hata yule aliyetoka. Kwa kuna kitu bado unaona kina shida ndani yake Mavara. Si unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Yes, nafikiri nimekujibu swali lako hapo. Yeah.
Sawa, kwenye kundi lenu sasa.
Kundi la kiume. Kundi la kiume hilo.
Sijui moyoni mlikuwa mnamtaka Mamelodi kweli na Al Ahly au mlikuwa mnazuga tu?
Of course tulikuwa tunamtaka, lakini kwangu mimi binafsi ilikuwa mapema sana kwa sababu Nasema moyo wangu, nasema bari sana wala nafsi baswira, au sio?
Haijatoka moyoni hiyo juu.
Kila mtu nafsi yake anayejua. Mimi sikumtaka sasa hivi kwa sababu yeye naye ni mkubwa, umeona bwana, na ningependa tukutane naye mbele, lakini kama nilivyokuambia awali kwamba Yanga kwa hatua tuliofikia sasa hivi na legacy ambayo tumeweka Afrika, hakuna mtu anayetutaka chap chap. Hata Mazembe mwenyewe sasa hivi huko moyo unampita kwamba da, bwana, tupo na Of course hata sisi tumebadilika.
Kabadilika sana Mazembe.
Ndio maana nimekuambia Mazembe ana taarifa kwamba Yanga amefanya additional. Ule uzuri wa mwaka jana ule kuna additional amefanya, sasa huyu mtu atakuweje? Na hapo engineer Hersi anakuambia kuna mashine tena anaziongeza. Unafikiri kuna bara dogo hapo?
Ongeze tena vyuma.
Kuna mashine kama mbili au moja zinaongezwa pale. Sasa mzee ni hatari.
Zaidi ya kina Dube.
Brother, nikwambie kitu kimoja, klabu bingwa tushaionja raha zake. Confederation tushaonja raha zake. Hela zake tushaonja. Kwa hiyo hatufanyi masiara tena. Sisi umenielewa? Finali sisi tushaingia na ile kwangu mimi nasemaga ni sisi tulikuwa machampion, tumezulumiwa tu. Ndio tunaenda kukutana nao sasa. Si upo mdogo wake yule? Na taarifa anayo. Umeona bwana? Mavara sio hata nikwambieje rafiki yangu. Kwa tuna kundi la kiume kweli kweli. Mazembe bingwa mara 5. Umeona bwana? Na sisi anatuogopa. Umeona bwana? Ukiangalia katika kundi letu sisi ambao peke yetu ambao sio mabingwa. Wale wengine wote walishakuwa mabingwa.
Mnaona mtafika wapi sasa msimu kwa namna ambavyo umeona mmeanzia huku?
Target ya klabu yetu ni kufika nusu kwa sababu mwaka jana tulifika robo. Target ni lakini kama ilivyokuwa mwaka jana kwamba target ilikuwa ni makundi, Mungu akatujalia tukavuka. Kwa hiyo tukivuka inshallah taala itakuwa ni jambo jema.
Kwenye mechi zenu ambazo mmecheza zile za awali CBE na hizo nyingine ambazo mlianzia preliminary kule. Unaona kilikuwa ni test sahihi ya michuano ya klabu bingwa?
Yes, test tena usianzie hapo kwa sababu anzia na hizi game za nani. Unakumbuka tulichukua kombe au unajisahaulisha Mavala?
Tumechukua kombe kule South Africa. Tumempiga mwalimu wetu wa zamani.
Bwana, Inawezekana alicheza kukaza sana.
Kombe bwana ni tournament Kombe halina masiara shehe wangu.
Ni tournament.
Tumempiga Nabi kule mwalimu wetu, au umesahau? Gongo 4.
Kwa na nyewe tuiwe kwenye rekodi.
Na timu tulipiga timu bora Kaizer Chiefs. Shehe, nimekwambia Yanga shapita vigingi vigumu sasa hivi. Yaani kama vita kashapigana First World War, kashapigana sio vita za kijumuiya, kashapigana wapi? Umeona bwana. Kwa hiyo sio mgeni. Hawa walikuwa wakubwa lakini sasa hivi ni wageni.
Ni wageni. Lakini kwenye renki za CAF bado.
Renki shehe, renki zimekusana tangia miaka 5 nyuma. Ndio na sisi tunakushana hizo hapo hizo. Kwani kuna shida gani?
Na nyinyi ndio mnapanga.
Yaani renki zisikudanganye. Haikumaanishi kwamba wewe sasa hivi sio mdogo. Sijui umenielewa? Wamesha drop kwa sababu hizi zinakusanywa. Umeona bwana? Na sisi tunazikusanya. Sisi Yanga tumezikusanya miaka 2. Sasa tukawa watu wa 12 mfululizo huu miaka 4. Sasa ukiangalia kwa hiyo gap ni Yanga ya kuipongeza hapo.
Sawa bwana Juma.
Yes.
Tunamaliza bana. Mpongeze basi bosi wao sababu amesema anataka kujenga uwanja kule Bunju. Wapongeze basi. Hilo si jambo jema?
Nani, Mohamed?
Jambo jema.
Mohamed au nani?
Siku kule mkutano kwa tulisikia.
Mohamed bwana, Mohamed bwana, kuna vitu viwili mimi amenichekesha sasa. Na ndio maana huyu ana akili hajaenda. Ngoja. Nakuja kwenye pongezi si mwishoni. Nakuta Haki ya Mavala bwana, mimi huwezi kunilika sehemu. Kwanza ukaninunua kwa kitenge na kanga.
Nunuliwa tena?
Nakwambia. Na ndio maana umepewa kabla. Unajua ukitoka kwenye kikao fulani, ukipewa kabla maana kinachoongelewa mule ndani usiseme. Kwani wasipewe mwishoni? Huyu ana akili ndio maana hajaenda. Shehe, unanipa mikanga na kitenge kweli?
Kisugu kwenda.
Ana akili. Unipe mikanga na kitenge kweli? Kwa katika lile bora hata angewapa hela.
Sikuwa kuna jezi mle ndani.
Jezi watu wananunua shehe. Ukinunua unaichangia timu yako. Ule ni unajua Mo, nikwambie kitu kimoja. Yule mzee very blind sana. Na Wahindi unajua kwenye biashara wako mbali sana. Mo kuna speech moja anapiga Bill Gates anasema nina kijana wangu kutoka Afrika anampa mic yule, unafikiri jambo dogo? Kwa kwenye biashara Wahindi wako very blind. Na ndio maana hawa hata mikataba na ukaa nao wakae makini sana. Ule uwanja wa Bunju unaitwaje?
Mo Simba Arena.
Uwanja wake sio wa Simba. Umeona bwana? Si umenielewa eh? Hao unawataja huko mbali, hao wamefanikiwa 1800 na kitu. Sisi tunazungumzia Afrika. Sisi umeelewa eh? Kwa hiyo anajua kuna siku akimwagana manyanga hawa vitu vyake anavichukua.
Na nyinyi?
Yaani Simba hana uwanja kama sisi, ule uwanja wa Mo.
Nyinyi mna
Sasa sisi hatuna.